Sasa upande wa pili, kwa heshima kubwa ya kusema na mwenyekiti wa miamba wa Kenya Gor Mahia Ambrose Rachier, ambaye tayari dakika hii tukiwa naye hapa angani. Gor Mahia jina lao liko katika shirikisho la kandanda kule barani Afrika CAF, kwa heshima kubwa ya kwenda kushiriki ile ligi ya klabu bingwa barani Afrika CAF msimu ujao. Kwa heshima kubwa tena haraka upesi nimlete ndani Ambrose Rachier, karibu sana.
Asante sana, na furaha sana kuja kupata fursa nije nizungumze nanyi na mashabiki na wapenda kandanda. Asante.
Tuanze moja kwa moja mada yetu ya siku ya leo kwamba umekuwa katika Gor Mahia Ambrose kwa miaka 11, huo ni mwongo mmoja na mwaka mmoja juu yake.
11. Ndio.
Hiki kipindi umetawala, ndio tunakwenda uchaguzi mwingine, kimekuwaje
Tumekuwa na changamoto hapa na pale. Wakati nilipoingia mwaka wa 2008 kulikuwa hakuna hela hata kidogo kwenye klabu, na pia tulikuwa na changamoto tuseme kama mashabiki wote walikuwa wametoroka uwanjani. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu wangu wa kwanza kabisa kufanya kutafuta njia mbinu ya kuwarudisha kwenye uwanja ili waweze kuchanga pesa wakati wanalipa malipo ya kuingia, tuweze kupata pesa, na baadaye ndio nikaanzisha tena mbinu ya kutafuta wadhamini au wafadhili ambao wametusaidia wakati mpaka mwaka wa jana. Ndio.
sasa? Ndo ukiwa wewe ndo mwenyekiti kabisa pale Gor Mahia, kuna wakati fulani ulisema kwamba umekubali matokeo, ukae pembeni, wapishe wengine. Tena ikaja ikawa tena ile kauli imebadilika. Nini hasa kimekufanya kwamba ubadili nia kwamba utasimama?
Ni jambo ambalo nimezungumzia sasa kwa muda mrefu, maana mwaka jana nilikuwa nimeamua ya kwamba kutokana na kukaa kwangu sana mpaka nikapewa jina la Mugabe, yule ambayo tayari
Kwamba umetawala muda mrefu, hutaki kuachia,
amezeeka, ametawala kwa muda mrefu na pia amezeeka. Sasa yafaa wapatie nafasi watu wengine wachukue ushukani. Basi hiyo nilisema wazi mwaka jana, lakini baada ya kutamka hivyo tukawa na changamoto ya kutoweka kwa wadhamini wetu, yani mdhamini wetu ambaye alikuwa SportPesa. Basi tukawa na changamoto za kifedha. Sasa nimekuwa nikisema kwa kama nahodha ukiwa ndani ya meli, nahodha yani meli inaenda kuzama, inapigwa na duba, huwezi kutokea wakati huo, lazima awe ufanye steadying na uendelee ndio ukaweza kumpatia nahodha mwingine.
kama inapigwa na dhoruba.
Kwa hivyo nikaamua ya kwamba nirudie tena uongozi ili niweze kuimarisha meli ili iweze kutembea tena, na wakati huo ndio nikishatimiza hiyo itakuwa ni afadhali sasa nimwachie wengine. Kwa hivyo bado niko na nia ya kufanya hivyo, lakini ukitoroka wakati meli inapigwa jinsi umesema, inaweza kuzama na wewe ndio utalaumiwa.
Sasa hapo hapo kwa meli kuzama, ni nini hujakifanya ambacho kiukweli kinakushawishi kwamba nikikiafikia hiki niko radhi kuondoka?
Kwanza wakati huu nikitoka najua ya kwamba itazama, kwa kuwa hatuna hata hela ya kulipa wachezaji. Kwa hivyo wakati huu kitu ninachofanya ni kuwawinda wale ambao wanaweza kutusaidia kidogo kidogo hapa na pale. Na sasa wakati huu tuseme, wakati huu hasa nimefaulu kupata mdhamini, mfadhili nimepata Bet High ambayo inaitwa pengine wakati mwingine inaitwa BetSafe. Ningalikuwa nimetoka, ingekuwa ni ngumu sana kufanya kutafuta mfadhili au kupata mdhamini. Kwa hivyo wakati huu nimepata huyo, lazima nimnase kama mtoto ambaye anaanza kutambaa tambaa huko na baadaye atembee. Ndiyo niseme ya kwamba meli imeimarika, imesimama.
Imesimama.
Na sasa niseme tu ndio kitu kimenifanya niendelee ili ni achieve hiyo. Na mbali na hayo, nimekuwa nikitaja kama kitu, kuna jambo watu huzungumza juu ya legacy. Legacy yangu ambayo ningependa niache kwenye Gor Mahia ni kujenga stadium ile ambayo watu wanaweza kukumbuka ya kwamba mbali na kunyakua taji kadhaa, mbali na kufanya core business ya Mpira kunyakua taji karibu mara 7 mfululizo, niwe na stadi na tayari ninafanya mpango ili niweze kupata title deed ya ardhi ambayo tuko naye kule Kasarani. Tukishapata title deed, tutafute wale ambao wanaweza kufanya nasi joint venture ili tuweze kujenga stadium. Katika huko stadium tuna nia pia ya kujenga nyumba ambayo wachezaji wanaweza kukaa ili tuepuke na jambo la kuondolewa kwa nyumba wakati kuna upungufu wa kifedha.
Hapa hapa kujenga kiwanja, manake nikiwa na Dan Shikanda hapa walikuwa kidogo wanafanya mikakati kwamba wamalize kabisa waipate hiyo unaosema title deed. Lile shamba, hebu lielezee kwamba ni shamba la aina gani na mlipatiwa na rais mwenda zake Moi?
Ndiyo, shamba tulipatiwa mwaka wa 88, 1998, na mwenda zake Rais Moi, ambao tumemshukuru na Mungu amweke roho yake mahali pema kule peponi. Alitupatia shamba ya ekari 15 ambayo niko na allotment letter. Tunajitahidi kulipa malipo ya serikali ile title deed itoke. Wakati title deed imeshatoka, tunakaribiana na AFC Leopards, tunakaribiana kwa mpaka moja. Wao pia wako na ekari kama 10.
Ni hapo hapo Kasarani.
Ni hapo hapo Kasarani ndani, hapo hapo ndani. Kumekuwa na ubishi wakati wengine na Sport Kenya wanasema hatuna ardhi hapo, lakini sasa tumehakikisha kwamba tuko na tumepewa letter of allotment ambayo tukishamaliza malipo, tukiweza kupata hela na kulipa, tutakuwa na title deed, na tukisha title deed sasa ni ujenzi, kufanya mpango, kutafuta hela ya kutusaidia kujenga.
Hapo hapo mkiwa na kiwanja cha nyumbani mtakuwa mmefaidika sehemu kubwa. Wakati huu ambapo nyinyi sasa ni wapangaji tu, mazoezi mnagharamika kivipi?
Ni vigumu sana kupata mahali kufanya mazoezi, huwa tunatumia Toyoyo, Camp Toyoyo, lakini jana nimesoma kwenye gazeti, kwenye media kwamba hapo kumekuwa overuse pia, na sasa inataka pengine wale ambao walikuwa wanashughulikia kufanya ukarabati, inaonekana kama kuna udhaifu umeingia na pia wana shida hapo. Sasa nisoma juzi pia ya kwamba Nakuru Stadium imekuwa kama markiti na Machakos imekuwa hospitali na Nyayo imefungwa, Bukhungu wanafanya ukarabati, Mumias wanafanya ukarabati. Tunajiuliza tutacheza mpira wapi?
Sasa hapa hapo kwa maswali ya kibuka, uwanja wenyu wa City ndio ambao uwanja mlikuwa mnautumia kama uwanja wa nyumbani kwa miaka mingi. Ukiwa umefungwa kiasi hiki kwamba ukarabati wake haupo hata tujui kama utaanza lini, manake umefungwa kwa miaka mingi sasa. Nini kinapita kwa akili yako na City huwa ni maskani yenu?
Ni jambo ambalo limetutia hofu sana kwa kuwa kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia City Stadium na wakati tumepewa nafasi au fursa ya kuchagua home stadium, tumekuwa tumechagua City Stadium, lakini kutokana na kufungwa kwake karibu miaka 5 sasa hatuwezi kuitumia.
Ni mahangaiko.
Naye baadaye tena ukiona Nyayo imefungwa, tuna matatizo ya kutafuta mahali pa kufanya mazoezi. Na pia wale ambao wako na private stadium wanatuogopa, wanahofu, wanasema ukiwaruhusu Gor Mahia waje hapa, mashabiki wataingia watamiminika kwa wingi ili kushuhudia yale ambayo yanatokea huko ndani.
Watabomoa labda.
Kwa hivyo ukijaribu kama utalii watakuambia Gor Mahia haiwezekani.
Haiwezi.
Tukijaribu Parklands, tunawashukuru Parklands Sports Club, huwa mara kwa mara wanatupatia nafasi ya kufanya mazoezi hapo wakati tumeshindwa kupata Toyoyo ambayo imekuwa overused. Watu wengi wanamiminika, yani inatubidi tuanze wakati mwingine kufanya mazoezi saa 12 usiku, na wakati mwingine jioni kabisa, saa 12 asubuhi, lakini wakati mwingine unalazimishwa kufanya Hiyo training kama hata saa 12 jioni. Kwa hivyo hapo tuko na changamoto kali sana.
Nataka tugusie hapo swala la mashabiki umelitaja. Kuna wakati mmoja mashabiki walifanya uharibifu mkubwa sana kule Machakos na mkaja mkaruhusiwa tena kurejea kuchezea pale. Hii kitu kwamba ni fujo uwanjani. Katika hiki kipindi chako umekuwa mwenyekiti wa Gor Mahia, imekuwa ikionekana, labda unapangaje kwamba wakati unaondoka kila kitu kiko shwari kabisa?
Wacha kwanza nikane dai hilo ya kwamba mashabiki wa Gor ndio walifanya uharibifu kule Machakos. Kwa kweli wale walikuwa ni wauni wa kisiasa ambao walikombolewa na wanasiasa. Maana unaona hata mpaka wa leo hakuna shabiki moja hata ambaye ameshikwa.
Hamna
Mimi nili challenge wa polisi akasema ikiwa ni mashabiki ya Gor ambao walitia moto magari na kufanya fujo pale, wako wapi na mbona msiwashike ili wafikishwe, washtakiwe?
washtakiwe.
Kwa hivyo mimi nasema la, hawakuwa mashabiki wetu. Tangu nishike ushukani wa Gor Mahia, kitu ambacho nimepambana nayo kabisa ni vurugu, fujo na nini kwenye stadia, na inaonekana wazi tukitumia education na njia tofauti tofauti, mbinu tofauti tofauti, tumekuwa tumefaulu, sio 100%, si asilimia, lakini tumefaulu. Ukiangalia mwaka wa 2008 na 2020 tumekuwa tunashuhudia uvumilivu, tumekuwa na peace na nini kwenye uwanja. Na one of the achievements ambayo nimekuwa nikizungumzia kwamba tangu niingie, nafikiri nimeshiriki kwa mbinu za kufukuza kabisa, kuepukana na vurugu kwenye stadia.
Nataka nisome maswali pia mengine anaingia kwa Twitter hapa. Huyu anaitwa Anton Gor Obondo anasema muulize Ador mipango yake ya msimu ujao hapa nyumbani na kimataifa.
Hapa nyumbani kwanza, mimi hudai ya kwa husema ya kwamba core business yangu ni kunyakua taji, kucheza mpira maridadi, na nasikia wengine wakisema Gor wanacheza mpira maridadi kabisa na wanasajili wachezaji ambao wanafaa, wana ujuzi, na pia wakufunzi pia huwa tunawasajili wale ambao wana uwezo sana ya kufundisha mpira. Kwa hivyo la kwanza ni kunyakua taji local, la pili ni kunyakua taji regional, la tatu ni kunyakua taji la bara la Afrika ambayo mwada ya mwisho ilikuwa 1987 ambayo tuliunyakua. Kwa hivyo hayo ndiyo mipango yangu ya immediate. Ya kwa structures, tumeunda katiba kipya. Tumeunda katiba kipya ambacho kitaruhusu tu watu wanne badala ya kuwa na viongozi 11 katika afisi. Tumepunguza na orodha ya wale watu ambao wataongoza ni watu wanne tu: chairman, vice chairman, secretary na mweka hazina. Wale ndio watakuwa viongozi. Hiyo itatusaidia kwanza kufanya vitu kama strategic plan bila ugomvi, bila kuvurutana hapa na pale ambapo kumekuwa kunaendelea. Unajua, ukiwa na watu wengi kama watu 12 kwenye afisi, sio vizuri, sio rahisi kusikizana kwa mipango ambayo ungepanda, mbinu ambayo unataka kufanya. Kwa hivyo hilo jambo langu la pili, na la mwisho nimesema ya kwamba ningependa nijenge stadi, na la mwisho kabisa ni kufanya Gor commercial iwe self-sustaining, iwe tuwe na biashara kidogo ambayo kinaweza kutusaidia ili tusitegemee sana wadhamini.
Muwe mnajikimu wenyewe.
Asante sana.
Sasa hapo hapo kwa kupunguza ofisi, ni corona imefanya ama ni nini kimewasukuma ndio muamue hivyo? Ukijibu hilo, kama mimi naenda kuangalia hapa matwiti mengi yanaingia kwa fujo.
Basi tulikuwa tumeamua mwaka jana, tumekuwa na katiba ambacho inajulikana kama jukwaa, katiba ya jukwaa. Hii ilipitishwa mwaka jana mwezi wa 5, kabla watu walikuwa hawajasikia jina la corona. Kwa hivyo ni uamuzi wa wanachama wa Gor Mahia ili tupunguze afisi, maana ilikuwa ni kama changamoto kuwa na afisi ambayo imekuwa inflated.
Ilikuwa ni vigumu sana kuendesha shughuli ya klabu. Asante.
Miaka ni mingi imepita, miongo kadhaa tangu mchukue kombe la ukanda wa Afrika sasa kama bara. Na katika hii hatamu yako Gor wanaingia katika klabu bingwa Afrika, alafu wanadondoka wanaingia Confederation na kupiga hatua kubwa haijaonekana, na labda kuna ile walipiga wakaingia katika robo finali. Mkakati wako ni upi katika mashindano makuu ya Afrika?
Tutaijaribu tena mwaka huu, tayari tumesajiliwa kushiriki na tutaijaribu. Tumekuwa na changamoto nyingi sana. Kwanza ni kifedha. Najua wale wengine walikuwa nasema nilikuwa madai ya kwamba Gor tumekuwa na tumebarikiwa, tuna hela, tuna pesa nyingi sana, ndio inatuwezesha kushinda mataji au kushinda ligi. Ukweli ni kwamba hatuna hela, hatuna fedha, hata ikiwa wakati tumekuwa na wadhamini wanatulipa kama wanatupatia, kama mwaka huu tunategemea shilingi milioni 50, na hiyo hata haitoshi kulipa mshahara ya wakufunzi na wachezaji. Kwa hivyo hasa ukiingia Afrika, hela nauli tu ya kusafiri kwenda kucheza mahali, kwenda na kurudi ni kama milioni 10. Kwa hivyo hiyo changamoto yetu. Wakati mwingi ukikumbuka mwaka jana tulikuwa tunafika kwenye uwanja ikiwa inasalia masaa tu ili mpira uanze, uchovu na nini na nini na nini.
Ule uchovu tayari.
Kwa hivyo bado na changamoto hizo, ikiwa tunaweza kupata hela zaidi tutashiriki sambamba na wale wengine, na pengine tunaweza kufanikiwa tushinde, tunyakue taji la bara la Afrika.
Hapa hapa kwa Anthony nimalize maswali yake, anasema do we have a new design kits for next season?
Ndiyo, we have ya Umbro, tayari tumefanya kandarasi na Umbro, tuko na design mpya ambayo wakati ligi imefunguliwa hivi mtaona.
Hapo hapo kwa kushinda sana kutawala, swala la match fixing, kule kupanga matokeo.
Yeah.
Rachier, kwa kiasi fulani kuna madai yamekuweko mengi, na hapa katika mtandao wa Twitter mmoja anasema, Kenneth Otieno anasema match fixing kwenye ligi kuu ya kandanda ya Kenya ndio chanzo kikubwa cha Gor Mahia kutawala KPL. Nini kauli yako kuhusu hilo?
Hiyo si kweli. Kwanza, ikiwa mtu ana ushahidi ya match fixing, yafaa aelekeze malalamishi yake. Tuko na disciplinary committee ya aina mbili. Kwanza iko ya FKF na kuna nyingine ya KPL. Ikiwa mtu ana ushahidi wa match fixing, naye aje aseme. Siwezi kusema mbali na hayo, maana hatujaona tangu miaka hiyo 11 ambayo nimekuwa kama mwenyekiti, sijapata dai lolote la match fixing.
Kwa hiyo ni madai tu hayo.
Ni madai, lakini ikiwa ni match fixing inatumika, basi mbona wengine hawafanyi hiyo match fixing? Match fixing ni kutumia tu hela kwenda kufanya hiyo. Hawezi kusema hawana hela. Na tukizungumzia maneno ya hela, kuna institutional clubs, Tusker, Wazito ndio wamesema wanaitwa money bags. Mbona hawatumii hiyo hela kwenda kufanya naye match fixing, ikiwa ndio hali ya kuja kufikia huko? Kwa hivyo watu wazungumzie maneno ya hela, ya kuwa na hela kutuwezesha kushinda. Ikiwa ni kushinda, tunaweza kusema ya kwamba Wazito wangenyakua hiyo wanaitwa money bags, na wao
Wana uwezo
wana uwezo. Na institutional clubs, Tusker, KCB, Bandari na hao wengine, na Ulinzi, haujasikia kama wachezaji wao hawalipwi, wanalipwa.
kweli.
Kwa hivyo ukitaka kuzungumzia wale ambao wana uwezo wa kifedha ni institutional clubs, na wao ndio wana uwezo zaidi ya kufanya match fixing. Mbona hawaendi kufanya hiyo match fixing?
Na hapo hapo wewe unajua ndio mwenyekiti bado wa kampuni inaendesha ligi kuu KPL, sio? Manake bingwa ndo yule mkubwa wake ndio anakuwa mwenyekiti katika msimu unaofuata.
Ndivyo.
Na ukiwa wewe ndio mwenyekiti katika kampuni yenyewe sasa, sio hapa kwa Miamba Gor Mahia, swala la upangaji matokeo limekuweko?
Swali la hebu rudia.
La kupanga matokeo, hiyo match fixing yenyewe imekuweko katika KPL?
Kuna dai ambayo imefanyika nafikiri mwaka jana, watu wa Kakamega Homeboys walidai ya kwamba kulikuwa na match fixing. Uchunguzi ikafanyika na ilionekana kwamba kulikuwa na match fixing. Nikaona kama mkufunzi wako akatoroka na wachezaji wanne wakaadhibiwa. Kwa hivyo kumekuwa na match fixing. Nafikiri kisa ni kimoja tu ambacho kimepitishwa kwenye uchunguzi na pia na wakapatikana na hatia. Kwa hivyo siwezi kusema hatujakuwa na match fixing, tumekuwa na kesi moja, lakini kesi moja baada ya miaka hii yote ambayo tumekuwa tukiendesha mpira kama muda mrefu, huwezi kusema ni kitu rampant, huwezi kusema ni kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara, lakini kumekuwa na kisa cha match fixing ambacho kimekuwa proved.
Wacha nisome mbili tatu ndio nilete swali lingine kwako, maswali jingine kwako. Brian Mose anasema kutawala kwa mnyamba wa Kenya Gor Mahia katika KPL kunatokana na makochi ambao ni wazuri na ambao wanawaleta. Ehe, hapo nakubaliana nawe Brian Mose, moja kwa moja Twitter yake hiyo hapo. Usisahau hashtag, ukiweka ile ipo siku inakuwa starehe zaidi na ile ya NTV na ndo starehe 100%. Brian Mose huyo huyo, wacha nisisome hiyo, ni hiyo bado ni yake, nilisoma ya match fixing. Kuna nyingine hapa nimeona nzito. Huyu anaitwa Larry _Vulimu anasema chema na kituzwe, kazi njema Gor Mahia. Ni ukweli hiyo, nao sipingani, lakini mashemeji FC hawapendi kusikia hivyo. John Omondi anasema the secret is very simple, working hard and doing it with passion. Ileta hata kizungu nitakutana nayo hivyo hivyo, haina neno. Huyu anaitwa Ipapo Felix anasema wanastahili kupewa hilo kombe bila shaka kwa sababu wamekuwa na mchezo mzuri. Huyo anasema kiukweli kampuni ya KPL mwanzo ilikuwa imekwenda kotini. Mwenyekiti wangu ambao wewe tayari ni wakili na mambo ya kotini hafai kuzungumziwa, lakini uamuzi wa Nick Mwendwa kuamua kwamba potelea pote msimu katika kwa sababu ya homa ya corona, Gor kwa bingwa, City Stars ya pande kutoka NSL. Nini kauli yako?
Kuna jambo tuna concept tunatumia kwa kisheria ni inaitwa conflict of interest. Nimekataa kuchanga kwenye mjadala wa kama mwenyekiti wa Gor Mahia, tena kwa mwenyekiti wa Gor Mahia na KPL. Sio vizuri mimi nitoe maoni yangu kuhusu huo uamuzi, maana nikisema ya kwamba alikuwa amefanya vizuri, watu watakuja kuni basi kwa hivyo ningependa tu ni chukue Fifth Amendment, jinsi wa Amerika wanasema, chukua Fifth Amendment, unyamaze au ufiche fikra zako au msimamo wako.
Alafu bado Gor Mahia ndio bingwa pale.
Kwa hivyo wakati huu pia nasema pass.
Lakini kwa sababu ya janga la homa ya corona, unaona ligi itarudi?
Sioni maana, sipingi, lakini sioni maana. Unajua huwa tunaye kalenda ile ya dunia, ile ya FIFA. Ikiwa FIFA wataamua ya kwamba tuanze league mwezi tuseme kama wa 8 au wa 9, itakuwa ni vigumu sana. Yaani tunahitaji kama miezi miwili tena ya mazoezi kama pre-season ili turudie, yani tuanze tena tu resume league. Huwezi sasa kutoa wachezaji mahali wapo wakati huu, wengine wako nje ya nchi, wengine wako mashambani, wengine wako Nairobi, hawafanyi mazoezi. Kwa hivyo ikiwa tunataka kukamilisha league ile ambayo ilisimamishwa kutokana na COVID, itatubidi kwanza tuwapatie wachezaji kama miezi miwili. Hiyo itatupeleka mpaka pengine baada ya Septemba. Na ukiingia Septemba, ikiwa wanataka tulainishe program yetu, kalenda yetu na ile ya FIFA, itakuwa ni si rahisi, tuseme itakuwa ni changamoto tena kujaribu kumaliza hiyo ligi.
Hapo hapo nataka nipeleke email chini. Nitafutie ile sasa ya fancy wa Liverpool nipeleke chini. Alafu hapo ndo nasoma soma kama unaiangalia hapo. Huyu anaitwa Sebe ananiambia kule Dagoretti Corner maeneo ya Munyaka, anasema shughuli nzito ya runinga zote hapo ni NTV, na anasema huyu Rachier amefanya kazi kubwa sana katika Gor Mahia na ameleta mabadiliko makubwa. Wacha nisome nyingine hapa.
Huyo huyo hapo kutoka Munyaka hapo kuna Wainaina mkubwa hapo, meneja mwenyewe anasema shughuli nzito na anasema NTV mambo yote pale. Kwa sasa naipeleka meli chini, lakini mashabiki wataipeleka.